To be elected.
Washukiwa wanaokabiliwa na mashtaka ya kuteketeza afisi za serikali na majengo ya mahakama katika eneo bunge la Kikuyu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 wameelezea kutoridhishwa kwao baada ya kesi yao kuahirishwa tena katika mahakama ya Kiambu. Walisema ucheleweshwaji huo unaendelea kuwanyima haki na kuongeza sintofahamu kuhusu hatima yao. Wakili wao Ndegwa Njiru alikosoa mahakama kwa kile alichokitaja kuwa ucheleweshwaji usio wa lazima, akisema kuwa kuahirishwa mara kwa mara kwa kesi hiyo kunawanyima wateja wake haki ya kusikilizwa kwa wakati.
Kuna mwenye and your TSC number and the school that having been involved in the protest and having taken the goodwill speaker to the CDF office, what action did you take?
Mr.
It will be believable.
Witness, would you listen to the question and answer? Who would believe you?
The minutes are there, they are not in the presence of the court.
May I rephrase the question? And CDF office was burnt down. We have been waiting for them to stage their case. Today they have begun, but nevertheless, the witnesses who are supposed to come and testify about the burning down of the CDF have not turned up. The case that has been brought is that of stealing of a speaker. So we are here to see and to hear the case about the burning down of the CDF office, the burning down of the DCC's office at Kikuyu. We are still here to see that case.
Those witnesses that were supposed to come, they never reported. We just saw one witness who came because of a stolen property. And it has been long, 2 years down the line, since 2024. And we thought maybe they could come with substantial evidence of how I managed to enter to NCDF office and burn it down. To me, I think there's a lot of violation of Article 28, Article 29, Article 30, Article 38, and Article 50. Regardless of my political affiliation, I'm a DCP party member.
Baadhi ya wanafunzi